Ndugu wananchi wa wilaya ya Kigamboni na Dar es Salaam kwa ujumla wake, mtakumbuka kwa dhati kwamba siku chache zilizopita Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa champion mkubwa sana wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi.
Status ninaye.
Katika mkutano huu na jukwaa hili muhimu, nitoe maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, nikiwa katika mkutano mmojawapo wa wadau wa mazingira hawa, nilisema jambo moja kwamba mimi kama mkuu wa mkoa huwa sioni mwafaka sana wa kuzuia mikaa inayoingia mjini na kuikamata.
Bado ya viewers huyu jamaa. Kwenye nini?
Na kwa kuwa NEMC pia wako hapa na TFS wako hapa, tuna mikaa ya aina kubwa mbili.
Kwenye nini?
Tuna mkaa uliokatwa kwa kibali maalum ama uliochomwa na miti yake imekatwa kwa kibali maalum, lakini tuna mikaa ambayo haina vibali.
Kwenye mwanga, mwanga ndio.
Ni vigumu sana mkuu wa mkoa kutambua mkaa wenye kibali na mkaa usio na kibali. Lakini nachoweza kusema kwenye hadhara hii, masuala ya kuzuia ukataji wa miti yanapaswa kuwa ya pamoja. Dar es Salaam ni soko la mkaa na sisi hatuna miti ya kukata ili uwe mkaa. Kwa nitoe rai pia kwamba ni muda mwafaka wa kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja na kutoa elimu kwa wananchi wetu ili kuhakikisha kwamba wakati miti huko inakotoka na Dar es Salaam pia tunakuwa ni wadau wakubwa wa nishati safi ambayo itatumika kwa wananchi wetu. Lakini jambo la pili, ili kuzuia hili, hapa tuna wataalamu mbalimbali wa mazingira katika halmashauri zetu. Sijaona hata kidogo ubunifu wa kuwasaidia wananchi kuweza kutumia nishati mbadala. Kweli tuna gesi, tuna umeme, lakini inawezekana pia kuna nishati nyingine nje na ukataji wa miti. Kwa nitoe rai kwa wadau wote wa mazingira kuwa wabunifu ili kusaidia wananchi kuweza kuwa na nishati mbadala wanayoweza kuinunua kirahisi. Na katika hili pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa jitihada zako ambazo nimeziona katika wilaya hii, nitoe ofa kwamba muda sio mrefu nitaomba unipatie akina mama wanaotoka kwenye mazingira kweli ya kipato kidogo, angalau 300 watakaoungana na watu wengine. Na hii ofa niitoe pia kwa madiwani wa viti maalum na madiwani wote wa kata.
Tunaona sauti
Katika wilaya zetu nitatoa listi, nitahitaji angalau watu 300 300 kutoka kwenye kila wilaya ambao ofisi ya mkuu wa mkoa itainjinia kuwapatia mitungi ya gesi na kuwapa elimu kuhusiana na matumizi bora ya nishati safi.
sauti wewe unaona umenoga leo.
Lakini hii yote ni kwa sababu ya jitihada kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameianzisha. Wengi wanaweza kuhisi kwamba Mheshimiwa Rais anawaonea wakazi na Watanzania kwa ujumla kwa kutaka tumie gesi ambayo ni bei ya ghali. Lakini ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Rais anajali afya zetu, kwa sababu matumizi ya mikaa na nishati chafu mara nyingi na athari kubwa sana katika afya ya mwanadamu.
Wote wewe Kipeo umetingisha
Na kwa mantikio tuichukue positive kwamba Mheshimiwa Rais wetu anajali kizazi cha leo na kizazi cha kesho kwa maslahi mapana ya maendeleo endelevu ya taifa letu.
support. Hamna kitu hapo.
Kwa hiyo tutumie nishati safi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini tutumie nishati safi ili nasi tuweze kuwa na maisha marefu. Lakini pamoja na haya, kuna jambo pia la masuala ya uchafu wa mazingira. Ndugu zangu, mabibi na mabwana mlioko hapa katika wilaya hii ya Kigamboni, moja ya changamoto kubwa zinazoathiri majiji mengi duniani ni masuala ya uchafu. Na Dar es Salaam tuna uchafu moja wa utupaji hovyo wa takataka, lakini mbili, tuna uchafu wa kufungulia maji au vinyesi kutoka kwenye majumba yetu kutiririshwa katika mifereji ambayo sio mifereji ya maji chafu, ni ile mifereji ya maji masafi, mifereji ya maji ya mvua. Na kwa mantiki ukiangalia mito mingi na mifereji mingi sasa inanuka, kwa sababu Watanzania baadhi wenye akili timamu wameweza kuachilia maji ya vyoo vyao ili aweze kutiririshwa, na mwisho wa siku tunaibua magonjwa ambayo ni ya mlipuko. Kwa nitoe rai pia kwa mkuu wa wilaya na kwa ukuu wa wilaya wote kwa kushirikiana na taasisi kama NEMC pamoja na halmashauri zetu kuhakikisha mnawachukulia hatua za nidhamu za kisheria wale wote ambao wanaachilia vinyesi katika mikondo ya maji safi ili iwe fundisho kwa watu wengineo. Lakini jambo la pili, watu wanaotupa taka hovyo. Katika mkutano huu nitumie nafasi hii kumpongeza katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Mkandawile, ametoa wazo zuri.
Leo tunazungumzia vijana kukosa ajira. Jambo mojawapo, mkuu wa wilaya, nitoe rai tena hapa kwamba mnaweza mkawatafuta vijana kadhaa mkashirikiana nao katika halmashauri ya wilaya Kigamboni, wakafanya kazi ya kuangalia wote wanaotupa taka hovyo, pamoja na kuelimisha watu ambao hawajui msingi mkubwa wa namna ya kutunza mazingira. Na katika faini watakazopigwa kwa kila mtu angalau 30% wanabaki nayo wao na 70% inaingia kwenye upande wa halmashauri. Mnaweza mkawa pia mmehusika kwa namna moja ama nyingine kuwarahisishia ajira vijana ambao wako mtaani. Lakini jambo jingine kubwa, Mheshimiwa Rais wetu pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, changamoto ambayo ndugu yangu Kajenjere amezungumzia ni masuala ya dampo. Dampo kwa sasa tunalo moja kubwa, lakini shukuru pia na hapa Kigamboni kuna mchakato mzuri pia wa kuwa na dampo lenu ambalo pia bado halijawa maarufu kwa watu wengi ambao wanatumia, ambao ni wadau wa takataka. Ombi lililoletwa kwetu la kutengeneza miundombinu ya dampo lile la Pugu, wiki chache zilizopita nimepita na ndege juu kwa kuliangalia dampo. Dampo lina zaidi ya eka 60, lakini zilizotumika ni kama eka 10, na ambazo tumeweka takataka mbele na mwisho wa siku magari yanashindwa kuingia. Kwa hiyo nitoe rai pia nimwagize katibu tawala wa mkoa kukaa na wakurugenzi wote wanaotumia dampo hilo ili waweze kuwa na majawabu ya haraka ya kuhakikisha wanatengeneza njia ambayo itasaidia kwenda kumwaga takataka pembeni. Ni vizuri tukatengeneza njia, na hasa wakati huu wa mvua chache, na hasa wakati huu ambapo mvua zimekata, ili basi wakandarasi wasihangaike namna ya kwenda kutupa takataka. Na hili katibu tawala mkoa, wakandarasi hawa wakati fulani wakibeba takataka kwa sababu ya umbali, kwa sababu ya foleni na kwa sababu ya miundombinu kuwa mibovu ya kwenye dampo, wanaweza kutupa takataka mahali popote, na mwisho wa siku takataka zikaendelea kuwa na changamoto kwa afya za Watanzania. Kwa hiyo niombe ukae na wakurugenzi wote wa halmashauri ambao ndio wadau wakubwa wa dampo hilo, na tuwe na majawabu ya haraka namna njia zinavyoweza kutengenezwa ili wakandarasi wasiweze kuhangaika kama ambavyo maombi yameombwa. Lakini jambo jingine, wakuu wa wilaya na wakurugenzi ambao mko hapa na katibu tawala pia mkoa, tuna wasomi wengi na tuna watu ambao wangeweza kuwekeza katika sekta hii ya waste management, kwa maana takataka. Nitoe rai pia, nakumbuka miezi michache iliyopita mstahiki meya wa jiji la Ilala alifanya ziara nchini Korea Kusini, katika mji wa Busan, na jambo mojawapo ambalo alijifunza ilikuwa ni masuala ya uchakataji wa takataka. Kwa hiyo mstahiki meya wa Ilala, kwa kuwa uko hapa, nitoe rai, nendeni mkatumie taaluma hii tupate wawekezaji wa kutosha ili swala la uchafu liwe historia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo jingine, toe rai pia hapa Kigamboni, utengenezaji pia wa mifereji. Na katika hili nieleze machache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia World Bank, tayari kuna fedha ambazo zimekwishatolewa pamoja na fedha za barabara za DMDP, lakini vile vile zipo pesa zitakazotengeneza madampo. Kwa hiyo kutakuwa kuna madampo zaidi ya matatu, yanaweza kuwa matano ambayo yatatengenezwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini mbili, utengenezaji wa mifereji zaidi ya kilomita 90 mifereji itatengenezwa. Na jambo jingine, halmashauri ya Kigamboni na halmashauri zingine zote kuendelea kupanga budget ili angalau wananchi wasipate adha ya mafuriko pale inapotokea. Hii wilaya tulipo na kuna kata zake chache, maji mpaka leo bado yametuama kwa sababu hayana njia ya kwenda. Kwa hiyo naombeni kwa kushirikiana na TANROADS, TARURA pamoja na wadau wa mazingira tuone njia sahihi na njema zitakazosaidia ili angalau wananchi hawa wasipate adha tena ya maji kutuama na kuleta athari kubwa kwenye maisha yao. Jambo jingine, upandaji wa miti. Ndugu zangu, ni vizuri tukaendelea kupanda miti ili kutunza ikolojia ya viumbe hai katika mazingira yetu. Watu wengi hawapandi miti na miti ikipandwa haimwagiliwi. Sasa nitoe rai kwa wilaya kwamba ni vizuri sasa tukaanza harakati za kupanda miti, na katika hili tuunganishe na yale mashindano ya usafi. Ni watake wakuu wa wilaya wote wa wilaya tano kwa kushirikiana na wakurugenzi, kwa kushirikiana na wastahiki mamea, sasa kuendelea kuhamasisha usafi wa mazingira, upandaji wa miti pamoja na kufanya mashindano haya ambayo ni ya usafi wa mazingira.
Na wale watakaoshinda kwenye mawilaya haya mtawaleta kwenye ngazi ya mkoa tutakakofanya pia mashindano ambayo tutapata pia wachache na ambao watapata zawadi. Mheshimiwa Makamu wa Rais aliahidi kwa wale watakaofanya kazi vizuri atawapatia gari, na ofisi ya mkuu wa mkoa nayo itakuwa na zawadi sambamba pia na ofisi za mkuu wa wilaya, ili tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanakuwa bora na yanakuwa safi, kivutio kwa watalii na kivutio kwa watu wote ambao wana mpango au wanawishi kuja kuishi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mwisho, ndugu zangu, mazingira ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tusipotunza mazingira tunaweza kuibua magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na magonjwa mengineyo. Kwa hiyo nitumie wakati huu mkuu wa wilaya Kigamboni pamoja na mkuu wa wilaya wote, tulipokuwa kwenye moja kikao cha wadau wa mazingira, hawa walioonesha maua hapa walidai kuomba eneo watakaolitumia kwa ajili ya kupanda maua mbalimbali yatakayokuwa pia kivutio kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo mkurugenzi wa Kigamboni, nitoe rai, ni muda mwafaka kutafuta eneo ambalo linaweza kutumika na wadau hawa wakapanda maua mbalimbali yatakayokuwa kivutio, lakini pia itakayokuwa senta nzuri ya kuweza pia kutawanyia miche mingine kwenda kwa wakazi wengine wanaohitaji miche au wanaohitaji maua. Maua ni therapy, maua ni tiba, maua ukiangalia yanakupa tiba. Kwa hiyo tuongeze kasi na tutekeleze haya maagizo ambayo Mheshimiwa pia Makamu wa Rais alikushatoa kwetu.
Nipongeze moja na kupongeza wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii muhimu sana. Kwa kweli najua majukumu mengi, umeahirisha shughuli nyingi, lakini umeamua kuja Kigamboni kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya mazingira. Kwa hakika tumpigie makofi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni swala la taka, ukusanyaji wa taka kwenye jiji na manispaa zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niwasisitize pia, tunapoadhimisha siku hii ya mazingira duniani, tuongeze kasi kubwa ya ukusanyaji na uzoaji wa taka kwenye mitaa yetu ili tuepukane na magonjwa ambayo yangetokea kwa kusambaza hizi taka ovyo kwenye mitaa yetu. Tukifanya hilo kwa ushirikiano, tutakuwa tumemsaidia Mheshimiwa Rais wetu, tumemsaidia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tumejiokoa wenyewe dhidi ya maradhi ambayo tumekufa. La tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni swala la urejeleshaji wa taka ngumu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taka ngumu ziko nyingi mtaani, zimezaliana sana na zimesambaa kila mahala, lakini hizi taka ngumu mataifa mengi yaliyoendelea hawazichomi moto, wanafanya kuzirejelesha ili zifanye kazi nyingine, kwa sababu ile inaweza kuwa ni raw material kwenye viwanda vingine. Kwako inakuwa ni uchafu, lakini kwa wengine inakuwa ni raw material kwa ajili ya kuingia kwenye mchakato wa kutengeneza bidhaa zingine. Kwa zile taka ngumu tuzisort, zile ambazo zinawezekana zikatumika tena ziweze kutumika.
Leo tuko katika siku ya mazingira duniani, na sisi kama wilaya ya Kigamboni ni sehemu ambayo tumebaki tuseme kwamba ndo tuna sehemu ya mazingira mazuri, kwa maana tuna fukwe nyingi. Tangu unaingia Kigamboni mpaka unaishia Kigamboni tumezungukwa na fukwe, na tumekuwa tukizihudumia, tumekuwa tukizifanyia usafi, na nadhani hiyo imekuwa ni moja ya kwamba leo maadhimisho haya yafanyike Kigamboni. Nadhani utakuwa una jambo la kutaka kutuambia. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kutekeleza maagizo yako ama maelekezo yako ya kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na sisi Kigamboni tumekuwa tukifanya hivyo, tumekuwa tukishirikiana na wananchi wetu na wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutosha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nieleze leo ni siku ya mazingira duniani. Ieleweke kwamba sisi kama mkandarasi, sisi ni wazoa taka. Na kama wazoa taka, si taka yote inayozalishwa ni taka kwenda kutupa dampo. Taka hizi ni mali mkuu.
Lakini nini ambacho kinatakiwa kufanyika ni elimu tosha ambayo ianze kuanzia mashuleni. Tuwape elimu watoto ambao wataenda kuwafundisha wazazi. Hii itasaidia sana. Tumekuwa na changamoto kubwa kubwa sana ya madampo kujaa. Si kwamba lile dampo limejaa uchafu, limejaa mali na pesa ambazo ziko dampo. Nini ambacho tunatakiwa tukifanye, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba elimu ifikie wananchi, waelewe taka hizi wanazozalisha ni mali. Awapo nyumbani, anapozalisha taka hizi, yeye mwenyewe mwananchi anatakiwa awe na dustbin zisizopungua 4 mpaka 5. Anapozalisha chupa ya plastiki anatakiwa aweke kwenye dustbin ya inayotakiwa kuweka chupa za plastiki. Akizalisha mboga mboga, matunda, anatakiwa aweke sehemu ya dustbin ambayo anatakiwa haya matunda, mboga mboga, hizi taka zote za sokoni. Hii itasaidia, utaona baadaye sisi tunatengeneza gesi kutokana na hizi takataka.